Tukiachana na hayo, Wizara ya Afya imekariri haja ya kuwepo kwa mikakati mwafaka ya kutupa na kudhibiti taka ili kuzuia kuzuka kwa maradhi yanayosababishwa na maji machafu, hasa wakati huu wa mafuriko. Katibu anayehusika na masuala ya afya ya umma Mary Muthoni amefichua kuwa serikali inashirikiana na washirika wa maendeleo ili kushughulikia tatizo la uhaba wa maji na kutoa huduma za maji kwa takriban Wakenya milioni 7.3.
La serikali la msaada kwa Wakenya waliopoteza makao kutokana na mafuriko, wahisani wakiwemo shirika la UNICEF na wawakilishi wa serikali ya Uingereza leo wamekita kambi katika eneo la Mathare. Wajumbe hao ambao waliandamana na katibu katika Wizara ya Afya ya Umma Mary Muthoni walizuru kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani katika viwanja vya Huruma pamoja na vituo mbalimbali vya maji na afya.
We do not want to have diseases that, like cholera, being the next catastrophe that we are dealing with after the floods. We want to contain it at the household level.
So primarily to see that what can be done more to ensure that the issue of public health and hygiene.
Katibu Muthoni alifichua mipango ya kuhakikisha Wakenya wote wanapata maji safi katika juhudi za kuepusha kuzuka kwa maradhi yanayotokana na maji machafu.
7.3 million households in Kenya do not have access to clean water or better sanitation. And this is the time to change the tide.
Mkurugenzi wa shirika la UNICEF katika eneo la kaskazini na kusini mwa bara Afrika, Etleva Kadilli, na naibu mkurugenzi wa masuala ya maendeleo nchini Uingereza, Eduarda Mendonca Grey, waliahidi msaada kutoka kwa washirika wa kimaendeleo katika kutoa huduma za usafi kote nchini.
We saw people taking fresh water, safe water for actually cooking and food and drink. As we know, water is fundamental, right?
Wakati huo huo, mbunge wa Mathare Anthony Oluoch leo ameongoza uzinduzi wa hazina ya kushughulikia waathiriwa wa mafuriko na kambi ya matibabu ili kuwasaidia wakazi walioathiriwa na mafuriko katika eneo lake la Mathare.
This fund that we are launching today, apart from the medical camp, we will be able to reach out to people who died. There are a number of people confirmed deaths, wawili kutoka Mabatini, one from Ngei, one from Huruma, one from Kosovo.
Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.